Tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2018, Halmashauri ya Mji wa Kahama kupitia idara ya mifugo na uvuvi ilikamata gari lililokuwa na mayai yaliyothibitika kwamba yametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kipindi chote hiko taratibu za kisheria zilikuwa zikifanyika na hatimaye leo hii tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 utatuzi na maamuzi yamefikiwa. Huyu hapa daktari wa mifugo wa Halmashauri ya Mji wa Kahama akielezea.
Mayai haya tuliyakamata tarehe 23 mwezi wa 12 2018, na tulikamata gari ambalo lilikuwa limebeba hayo mayai kwa sababu na tulipowauliza mayai hayakuwa na kibali chochote, na ndipo gari lilipoelekea polisi, na polisi pale tukafungua kesi ya kusafirisha mayai bila kuwa na kibali chochote. Na baada ya hapo mtuhumiwa aliwekwa polisi na baadaye akawekewa dhamana, na gari lenye mayai likachukuliwa likawekwa kwenye yadi ya halmashauri ya mji. Labda mayai haya yamekamatwa kwa sababu tu kwamba mtuhumiwa sio Mtanzania, aliyeingiza mayai haya ni Mnyarwanda, na mayai hayakuwa na kibali chochote cha uingizaji wa mayai, lakini pia cha kusafirisha mayai kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kwa sababu kisheria ni kwamba nchi yetu sisi ina zuio la kuingiza mayai au kuku kutoka nchi nyingine isipokuwa tu kwa kibali cha Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa mtuhumiwa hakuwa na hivyo vibali vyote, lakini mayai pia kutoka pointi moja ndani ya nchi kwenda pointi nyingine ni lazima mayai yawe na movement permit, lazima awe na kibali cha usafirishaji wa mayai. Kwa hiyo baada ya hayo yote, mtuhumiwa aliambiwa kwa mujibu wa sheria kwamba sheria ya mifugo inayohusiana na mambo ya mazao ya mifugo faini yake ni shilingi 300,000. Kwa hiyo mtuhumiwa ameweza kulipa 300,000, lakini pia ameweza kulipa pia fedha ya hawa wanaofanya kazi ya kuyavunja haya mayai. Kwa hiyo tunayavunja mayai kwa sababu moja, kwanza yameingizwa nchini kinyume cha sheria na hatujui usalama wake kwa sababu hayana kibali chochote, hayana document yoyote. Na hata sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa inasema chakula chochote kinapokosa vibali, maana yake hicho chakula hakifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo hii ndiyo sababu haya mayai yanavunjwa, kwa sababu yameingizwa nchini pasipokuwa na kibali. Lakini kwa nini nchi yetu imezuia kuingiza mayai au wanyama au mazao ya wanyama ndani ya nchi? Ni kwa sababu tunataka kujikinga na magonjwa. Kuku kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa homa ya ndege, ambayo ndio umepelekea nchi yetu kuweka zuio la kuingiza kuku au vifaranga au mayai yake isipokuwa tu kwa kibali cha Katibu Mkuu Wizara. Na hapo ni kwamba nchi yanapotoka mayai au vifaranga ni lazima ituhakikishie usalama wetu kama nchi kwamba hayo mayai yako salama au hivyo vifaranga viko salama. Kwa sasa kutokana na hivyo vitu vyote havikufuatwa, ndio maana haya mayai tunayavunja ili sisi tujikinge na ugonjwa, lakini pia kuwalinda watu wetu kutumia mazao ya mifugo au haya mayai ambayo tayari hatujui yametoka wapi na hayana vielelezo vyote wala vibali vyovyote. Ndio maana haya mayai leo hii tunayaharibu. Kimsingi hili swala la kuingizwa mayai limekuwa la muda mrefu, na mpaka kukamata hili gari, ina maana tuliweka mtego kwamba kila saa tunasikia mayai yametoka Rwanda, treni ya 7, treni ya ngapi. Lakini tulipoweka mtego kwa kushirikiana na askari wa usalama barabarani, tuliweza kupata hili gari likiwa na treni ya 7 ambazo zinavunjwa leo. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuendelee kutoa elimu kwa watu wetu, hasa wafanyabiashara wa Tanzania, kwa sababu hawa wanaletewa mayai kutoka nje, ina maana wanaletewa wafanyabiashara wa Tanzania ndio wanaouza. Kwa hiyo itafika mahali kwamba watoto wetu tuwape elimu ili wajue kabisa kwamba kuingiza kitu kisichokuwa na vibali vyovyote kama chakula ni kinyume cha sheria, kwa ajili ya kuwalinda walaji, ina maana chakula hicho kitakuwa hakifai na tunaweza tukakiharibu. Kwa hiyo wapewe hii elimu ili wasije kupata hasara ya kuharibiwa mayai kama haya, kwa sababu hii ni pesa, lakini hatuna namna, lazima tuharibu kulinda afya za watu wetu.
Lakini kwa nini imechukua muda mrefu sana tangu limekamatwa mpaka leo hii ndo? Kwa hiyo process imekuwa ni ndefu kiasi hicho.
Ni kwamba mhusika baada ya hiyo tarehe 23 alikuja tarehe 24 ofisini, ambayo ilikuwa ni Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 12 2018, akaelezwa utaratibu kwamba kwa sababu mayai haya hayana kibali, hayana dokumenti zozote, ni kwamba lazima alipe faini kwa kuingiza bidhaa au mayai nchini kwetu bila kibali, lakini pia bidhaa hii inatakiwa iharibiwe. Kwa hiyo akaelezwa kwamba sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa inataka gharama za kuharibu mzigo ni 25% ya thamani ya mzigo wenyewe, lakini pia na faini ya shilingi 300,000 kwa sheria ya mifugo.
Sasa baada ya hapo akasema ngoja aende akafikirie. Baada ya hapo akaondoka. Kwa hiyo aliyechukua jukumu hili la kufikia hapa ni ndugu yake ambaye yeye alikuja akasema, bwana, ngoja mimi nimalizie hii jambo. Kwa hiyo akaja akalipa faini jana tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019, akaweza kulipa na hela ya kuharibu haya mayai. Kwa hiyo ndio maana unaona tumechelewa, kwa sababu la sivyo tutakuwa twende mahakamani tukapata kibali cha mahakama ili tuweze kuyaharibu haya mayai. Lakini kwa sababu mhusika ndugu yake alisema, bwana, ngoja mimi niweze kulipa faini na kila kitu ili yaharibiwe, maana yake hapo tungepata kibali cha mahakama na kuharibu haya mayai bado tungeendelea tunamdai, maana yake tungetumia hela ya halmashauri kuharibu mayai, lakini pia na faini angekuwa hajalipa. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hivyo ndio tumeweza kuyaharibu, na hata kuchelewa kwetu, hata ingekuwa ni siku ile ile, bado mayai yalikuwa yafai kwa matumizi na yenyewe tungeharibu tu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba dada yake amekuja amechukua hilo jukumu na tumeweza kufikia hapa leo kumaliza hili jambo. Wito wangu mimi ni kwa wafanyabiashara wa Tanzania au hata raia wa kigeni wanaotaka kuingiza bidhaa kwenye nchi yetu. Kila nchi ina sheria zake. Sisi leo tukisema tutoe bidhaa kupeleka Rwanda, lazima tufuate sheria na taratibu za Rwanda. Au wao wakitaka kuchukua bidhaa kuleta kwetu, lazima wafuate taratibu zote. Kama ni chakula, lazima mamlaka ya chakula na dawa ya Tanzania ijue, na kama ni mayai au maziwa, ina maana lazima wawe na kibali cha katibu mkuu wizara. Kinyume na hapo, watu hawa wasipofuata utaratibu watakuwa wanapata hasara, kwa sababu hii leo ni hasara na imetokana na kwamba wao kutokufuata utaratibu na sheria za nchi yetu kwa kuingiza bidhaa kama hii.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Kahama, Charles Mnyani,